Acha niwaambie kweli, madhabahu inaharibisha watu wengi sana. Bapastere watapingana na mie, watasema ile mamessage Yesu alishakamaliza yote msalabani. Ile acha niwaambie, watu wanakufa ndani ya hivi vitu. Wakristo wanateseka ndani ya hivi vitu. Majamaa inaharibika ndani ya madhabahu. Watoto wanaharibishwa ndani ya madhabahu. Batu mingi biko hapa biko na regretter, ningijuaka mbele singifanyaka hivi, ningipataka hii information zamani, leo singelikuwa hapa. Niko na dada yangu alizalia kwetu, niko na mtoto wa garçon. Kuna siku aliniulizaka swali akanambia, "Pastor, hata kama njo madhabahu haiachake mtu, leo mimi nakuwa na 34 ans, niko na mtoto kunyumba, lakini après kusikia unafundisha njo mimi naelewa kama mi peke njo tatizo, haiko Mungu tatizo." Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inasumbua watu sana. Tulihubiri juzi tukaintroduce kuhusu madhabahu, jana tena tukaiongelea. Wangapi hawakukuwa jana? Nani ambaye hakukuwa jana? Hawakukuwa jana mama? Mwenyeko pembeni yako akwambie umepoteza vitu ya nguvu sana, unapoteza vitu ya maana. Leo nitaintroduire kidogo tu. Tulisema tuko na vitu tatu ambao utazungumzia. Utazungumzia kuhusu madhabahu. Leo tutafanya introduction kuhusu uchawi. Amen. Ha? Na kesho tutaingia en profondeur na tutapiga nguvu za uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitarudia tena kuhusu madhabahu, unaweza tafuta audio mama, unaisikiliza itakusaidia sana. Leo tutaintroduire kuhusu la sorcellerie et ses œuvres, uchawi na kazi zake. Mais niko na kuhubiri hivi vitu ili kwamba ujue siri ya uchawi. Peut-être we peke uko victime ya uchawi ama jamaa yenu ni ba victime ya uchawi. Hawezi piga mtu adui mwenye auone na mwenye aujue. Vita yenye nakuwaka nguvu sana maisha ni wakati unapigana na mtu ambaye aumjue. Lakini ukijua adui yako, sawa vile ndugu yangu uko pale, mimi najua ni wa mwembamba, SPZ 67 kilo, ni wa ma 50, wa ma 60, nitajua gisi nitatayarisha ngumi ya kumpiga vizuri paske namjua. Lakini makanisa tufundishe watu hivi vitu, alors que Yesu mwenyewe alihubiri kuhusu uchawi. Paulo alipinga watu kuhusu uchawi, mitume walishambulia uchawi. Lakini kanisa za leo, kwa sababu miongoni ya watumishi tuna wapastere wachawi, maprofeti wachawi, wajakazi wachawi, wanakuonesha kwamba mhubiri apase hubiri uchawi kanisani. Haleluya! Unajua mwizi apende bamwambie kama ni mwizi. Hata kama unamkuta sai anaibaka, umtukane tu asioko mwizi, na unapata problem naye. Muzinifu apendaki bamwambie kama yuko muzinifu, même si anabifanyaka. Na mchawi akiona kwenye siri yake inaanza kufunguka, anapiga kavita sana pale. Ndio maana hii juma mimi niko trop attentif, hata kijana wangu anajua niko nashinda kunyumba, niko na éviter visukumizi. Najua kila mara nahubiri hizi thème nina maproblèmes zinanifikia kama maisha. Ndio maana nyinyi inabidi mkuwe mnatuombea sana. Surtout wakati mtu anahubiri vitu kama na hivi. Na acha nikwambie, kuna bachawi ya jamaa yako benye balisha kamata jina yangu, biko na itravailler. Sema kale ka kijana kale akata maliza hii juma. Lakini tunaamini kwamba aliyetupa mamlaka ya hii injili ni Yesu Kristo, na ana uwezo ya kupambana. Kwanza haikuwa sema ana uwezo, alipashaka tupatia mamlaka ya kukanyaga kichwa cha nyoka na kuvunja mamlaka ya nge. Ndio maana tuogope wachawi. Ambia mwenzako kama uko mchawi hii juma hatukuogope kabisa. Au usiogope, haiko mchawi, umemwambie tu mtu haiwaki. Haleluya. So nipatie makofi basi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Niko nasikia kama hii mada mi peke mwenye niko nahubiri kuna nibariki. Peut-être wewe mwenye niko nahubiri haikubariki. Mais mimi niko najisikia niko nabarikiwa sana.
Niko nabarikiwa. Mungu abariki sana baba yetu Prophet Rifin kwa hii mada, kwa hii kazi. Niko nasikia hii semaine ni semaine ya gloire. Si Mungu ambariki kwenye iko sai. Uchawi ni nguvu ya kiroho ambayo ina lengo ya kuharibu maisha ya mtu aliye hai. Nasema vizuri. Uchawi haina kazi na watu waliokufa, hapana. Uchawi inaharibu maisha ya wale ambao wangali wazima. Ukuwe hauna pesa, ukuwe hauna nyumba, ukuwe hauna kazi, ukuwe hauko mrefu sawa vile wengine, hauna matae sawa vile batu bengine, me vile gisi uko na pumzi, jua kama uko wa maana sana. Inawezekana leo huyakuwa na pesa, lakini katika uumbaji wa Mungu alikuona wewe ni wa maana zaidi sana. Ndio maana Paulo akamwambia Timotheo, mtu asikudharau, mtu asikuneglige, kwa sababu umebeba mafuta ya Mungu juu yako. Na nimwencourage mtu mmoja hapa, acha batu bakudharau, lakini we peke usidharau. Inawezekana leo yafikia pale kwenye Mungu anataka ufike, lakini uko wa maana sana. Ndio maana uchawi haitagombanisha aliyekufa, ametakupiganisha we. Kila kenye utafanya kama ungali na pumzi, jua kama uchawi utakulokalize. Lakini naamini hii juma hakuna uchawi yoyote ile tena ambayo itakuwa na nguvu juu ya jina yako na juu ya watoto wako. Unaposema amene, vitu bifanyike maisha yako na kila mahali ulipo. Kama ni kazi, njo bachawi baligusaka hii juma, Baba ataifungua. Haleluya. Uchawi, kitu ya pili, uchawi c'est une pratique magique ambayo ina kazi ya kubomoa mipango mizuri ambayo Mungu anayo kwa ajili yako. Mungu ana mpango na wewe. Ambia mwenzako, Mungu ana mpango na wewe. Lakini wachawi wanagombanisha huyo mpango na Mungu. Mungu ana mpango uolewe, lakini mchawi kazi yake apinge kile alichokisema Mungu. Mungu ana mpango usafiri. Acha niwaulize maswali. Nilikuwa jana usiku niko nafuata France 24 kwangu kunyumba. Walikuwa wanapitisha publicité ya chakula mwevi, kama ni shawarma, kama ni hamburger, iko France Paris. Naangalia watu ambao kuna kule ile chakula, mimi nasema maki na mimi nitakufaka tu na sikule na mimi sifike hata mafasi za hivi. Nikasema hapana, haiwezekani. Inawezekana nifike kwenye watu wa jamaa yangu wa kufika. Inawezekana. Lakini wachawi wa jamaa yako hawataitika wewe ufike pale, ndio problem. Sasa hii juma tutawaprouver le contraire, kuwaonesha kama mipango yenu haiko mipango ya Mungu, na alichokipanga Mungu sherti kitimie. Haleluya. Sina wewe kuna besoin ufike hata Belgique na wewe one tu kisi Belgique na kuaka. Haiko sikia. Kuna ma stress nyingine nyoko nayo juu kuna lala akili jiwe. Kuna ma stress nyingine nyoko nayo juu kuna kula ndagara na muogo busiku. Kuna ma stress nyingine nyoko nayo juu kuna lala mkitanda enye batoto balikoyola busiku, busiku mzima parfum yako ni mikoyo ya batoto. Stress. Ibasi unazania ile njo mwili yako. Ambia mwenzako hii ni mateso tu hii. Haiko vile njo kisu ipasha kuwa. Angalia mtu akitoka hapa leo aende Bulaya. Deux semaines tu unaona na tena changer, na mwili rangi inabadilika, na tabia akili inabadilikaka wakati mtu anasafiri sana. Mimi nakutangazia hii baraka na kupatia hayo Ijumaa. Napenda Mungu akufungulie milango ya voyage na wewe kwanza. Utembee uone jinsi Mungu aliumba dunia. Kwa sababu alipoumba dunia alisema vitu yote ya dunia utaitawala wewe, na Bulaya utaitawala. Na mimi napenda na wewe après enseignement Mungu akufungue. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana leo watu wengi hawaamini uchawi. Kuna watu ambao ukimuuliza unajua uchawi, anakuambia Yesu alimaliza yote. Uchawi, mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu ambao unanisikia, Uchawi iko réel. Nasema uchawi iko na wachawi wako fasi yote. Wachawi wako ndani ya majamaa zetu, mjamaa yako mko bachawi. Wachawi wako ndani ya kazi mahali unatumikia, kuna wachawi pale kwenye uko nashinda. Useme mbona mimi nauzisha tu soja, mbona mimi nauzisha chai. Pale pale kuko unatumikia kuna watu hawapende ile soja yenye uko nauzisha iendelee. Mchawi akwena haya, mchawi aonake bikubwa, mchawi anaonaka mahali kuna maendeleo ndipo anakuyaka kupiganisha. Katika masomo, ima masomo mko mnatuma batoto wazazi, kuna wachawi, kuna watoto wachawi, kuna walimu wachawi. Ndio maana mimi nakuwa naomba Mungu nikiambia wazazi, au ukuwe naombea batoto yako avaba yaenda kwa masomo kabla hawajatoka, au jue kule kwenye biko banaenda watakutana na nani. Bandugu, Mungu anatuepushia kabia mingi sana. Parfois tunashindwaka kumshukuru, kumtapa, kumwabudu, c'est parce que hatuna macho ya kuona hivi vitu. Lakini hii juma ndio utaona kama kumbi Mungu ananipenda sana. Nani mwanakuambia kama batoto yako banapendewa fasi yote? Nani aliyekudanganya vile? Nani anakuambia kama gisi huko tu pale batu ya mkartie yako banakufurahia? Hakuna. Wachawi wako fasi yote. Wachawi wako ndani ya masoko hapa kwa tunaenda uuza chakula tunarudi, kuna wachawi. Ndani ya bisi unapanda mubisi, aujue mtu unaikala naye ni nani. Ndani ya mataksi, ndani ya mamoto, wachawi wako fasi yote. Na acha nikiseme hivi, wachawi wako pia ndani ya makanisa wengi sana. Miongoni yao wamoja ni wahubiri, miongoni yao wengine ni maprofeti, miongoni yao wengine ni waimbaji, miongoni yao wengine ni watumishi wakubwa wa Mungu sana. Ndio maana mimi nakuwa na kawaida ya kusema hivi, mtumishi wa Mungu ambaye Roho Mtakatifu hajakuhakikishia kwamba huyu ni mtumishi wangu, usiitike akuwekee mikono. Bwana Yesu asifiwe. Usiitike afanye nini? Akuwekee mikono. Kwa sababu unapowekewa mikono, kama mtu haiko mtumishi wa Mungu, anakuiba na kale kenye uko nako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia tukisoma Kutoka 22 mahali ambapo tulisoma, tunaelewa kwamba uchawi ni kitu kia hatari sana, na Mungu akasema ukiona mchawi usimwache aishi. Ombea adui yako aishi siku nyingi. Abaombe yake mchawi. Ukiombea mchawi aishi, wewe ndio utateseka sana. Mungu yeye pekee anakuambia usiache nini? Usiache mchawi aishi. Kisha wewe unasema ombea adui yako aishi siku mingi. Hapana. Ile formule uitoshe maisha yako. A partir ya leo, ile formule ya kuombea wachawi tosha maisha yako. Mchawi haiko rafiki yako. Ndio maana kitabu ya Yohana anasema mwizi anakuja kwa lengo mbili ama tatu. Ya kwanza ni kuua, ya pili ni kuchinja, ya tatu ni kuharibu. Na ndio kazi ya wachawi, ile kazi tatu. Wanapenda waue kazi yako, wanapenda waue watoto wako, wanapenda waharibishe nyumba yako, wabomole kila kitu. Sasa mimi naamini kwamba hii juma Mungu atatusaidia sana. Ndio maana ni ya muhimu sana watoto wa Mungu kutembea katika maisha ya kumwogopa Mungu, kwa sababu mchawi anaprofita kama mtu mwenye anaishi mzambi. Hauna position, uko mguu mmoja ndani na mguu mmoja nje. Uko mtu unatumikia Mungu, lakini ukishamaliza kazi ya Mungu unaingia mambo mengine. We tayari umeshakuwa chambo ya wachawi. Na maisha ya watu kama vile wale ambao wanajifanya watumishi wa Mungu kanisani, lakini kisha kanisa wana maisha ingine, wanateswa sana na mapepo, wanasumbuliwa sana. Ukiangalia maisha yao ni maisha mazito magumu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii juma napenda ukamate decision, napenda uwe na maamuzi, ili kwamba utakapopiga wachawi na kujenga madhabahu ya Mungu, watakaporudi wakukute kabisa huko ndani ya Yesu Kristo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa uchawi ina viwango vitatu kwa watu ambao wanaandika, na hivi viwango vitatu ndio tutazungumzia. Kiwango ya kwanza ama degré ya kwanza ya uchawi wanaita envoûtement. Sema envoûtement, kushawishiwa. Kushawi ndio degré ya kwanza na tutaiongelea leo. Degré ya pili ya uchawi wanaita uchawi ambao wanaita la sorcellerie inconsciente, ama uchawi ambao mtu ajitambue kama yeye ni nani, ni mchawi. Na kiwango ya tatu ambao tutaongelea na kuibomoa ni ile ambayo banaita la sorcellerie consciente, ama uchawi ambayo mtu unajua kama mimi hapa niko mchawi. Ni ndani ya hizo terrain tatu njo wachawi wanatumika. Kuna wachawi wako mu domaine ya envoûtement, yeye ni domaine ya envoûtement. Kuna wengine ambao watu waliwaingiza mubuchawi. Unaweza kuwa huko hapa na ujua wake kama ushakuwa mchawi. Mais hii juma nitakufunulia vitu kama unaanza kubiona maisha yako, inabidi unatengana na ile maisha. Kuna watu hapa waliwaingiza mbuchawi wakati walizaliwa, bakakuchanja dawa. Mimi nakumbuka kulikuwa baba umoya Ngweshe alikuwa anatuchanja dawa ya nguvu. Bajene si mnayua hiyo? Anakuchanja nguvu, kipiga mwenzako kichwa hapa moya tu anazimia 3 heures. Si tuliona mubujene tukaona sa vile ile njo njia yenye hakuna mwatatuoneaka, tukachanjwa. Kumbi hatukujua kama tuko initié mubuchawi bila kujua. Mtoto anagonjwa kidogo, mnampandisha sijue kama Sake, sijue Idjwi, achanjwe awekwe dawa. Akisha chanjwa tu mnampana kama sadaka katika mikono ya wachawi. Ba mama, acha kesho nitafasiria hivi vitu sana. Ba mingi biko na machanjo mamwili yao hapa. Eske ushakavunja ile misingi? Leo uko natuliza joni vitu biendelee. Leo uko najiuliza baisha kuchanja hapa pembeni ya tumbu, bali kuchanja mshingo, bengine kumgongo. Kuna wengine ambao maisha yao yote mwili mzima inajaa chanjo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni ya maana sana kuelewa nini njo banaita envoûtement. Sema na mie envoûtement. Kamata kitabu ya Warumi sura 7 mstari wa 19. Nani mtumishi ambaye ana Biblia? Sura 7 mstari wa 19. Auipate. Basi uende natafuta. Sasa unapata, unatusinyale, unatusomea. Amen. Niko nasema kuhusu envoûtement. Nasema kuhusu envoûtement. Romains 7:19. Nitakusinyalia wakati tutaisoma. Ni niveau ya kwanza ya uchawi ambayo inafanyika juu ya maisha ya mtu ama nyama bila ule mtu kujua. Ni kusema hivi, unaweza kuwa uko hapa na mchawi anakamata jina yako mahali fulani, anakuwa na télécommander maisha yako, anakuenvoûter. Bienye uko na besoin ya kufanya hautabifanya tena, unakuwa unafanya mapenzi ya mtu anayekuenvoûter. Sijui kama tuko tunaelewana pale. Napenda tusikiane vizuri. Unaweza kuwa uko Goma na bana kuenvoûter depuis Birava. Unaweza kuwa uko Goma na mwenye iko na kuenvoûter iko Bukavu. Unaweza enda Tabulaya kama uko chini ya envoûtement, maisha yote utakuwa unaishi kule Bulaya ni ya huyu mtu mwenye iko na kutélécommander. Sinaona kuna waka maje ba batoto bwa gari kiko na télécommande, akikaweka hapa kaanze tembea, Akipenda akabebe kushoto atakabeba, akipenda akapeleke kuume atakarudisha, na akipenda akasimamisha atakasimamisha. Ile njo roho ya uchawi ya envoûtement. Wanakupeleka kushoto bila we kupenda, unaenda kuume bila we kupenda, wanaweza kusimamisha bila we kupenda. Paulo anasema nini pale? Mzee, sema usikia. Sikia gisi Paulo anasema.
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bila lile mbaya
Kwa maana nisilolipenda.
Nisilolipenda.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema hivi, mimi nalia, nateseka sana. Mimi si niko mtume Paulo, lakini najikuta chini ya maisha ya envoûtement. Mema nayotaka kuyafanya siifanye, lakini mabaya ambao sitaki kufanya ndio yenye niko nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu ambayo hauione, lakini iko na kutumikisha. Ni nguvu ambayo haiko wewe ndio mwenye ulitaka bikuwe vile, mais iko na kutumikisha. Sikia sasa. Envoûtement inaweza kamata projet zako zote na inaziconduire. Bakikuona unaanza fanya kazi ya matomate, banasema we anza tu. So talangula na matungulu, lakini usilangule bunga. Unakuta unabakia tu wa tomate na matungulu. Ukifaidika 500 francs, unaiuza chonga, batoto banakula. Unaiuza sukari munyumba, batoto banakula. Mtu moya tu alisimama na akasema, Mama Sifa weye pale, byako byote byotafanyaka bitaendelea. Ule mtu haiko wenjo mchawi, meye ni mchawi mwenye iko mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kila esprit ya envoûtement. Ijuma na watangazia, nitapambana na nyinyi kwa jina la Yesu. Piga kwanza mikono, sema ile kwa jina la Yesu. Aujue kwenye jina yako iko telecommande. Kwa jina la Yesu. Sikia sasa, huyu mtu ambaye kwa mvute mtumishi wa Mungu huko nyuma, ni kusema afanye tena mapenzi yake mwenyewe. Anakuwa anafanya mapenzi ya mtu anayemwamvute. Anaweza kuwa na mpango ya kujenga, anaweza kuwa na mpango ya kusafiri, anaweza kuwa na mpango ya kuanza kazi, lakini hawezi kuvitimiza. Na watu wengi hapa, kila mtu hapa yuko na mamiradi. Nani mwana projet hapa, inue mkono wake nimpe projet. Si kila mtu kuna projet hapa. Kuko watu benye biko na besoin bauza taka parcelle. Mwingine kuna besoin aanze hata tumika kazi mubirere, bapate hata buchuruzi ya kuanza tumika. Lakini kwa sababu nguvu ya envoûtement iko juu ya maisha ya watu wengi, utabakia na ile mawazo kichwani, lakini haitatimilikaka. Kuna wengine wana mpango ya kuolewa, lakini wapi wako sasa? Wewe basha kutilia mipaka kwa sababu kuna mtu ambaye iko na kuenvoûter. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kamata decision kama unapenda ujue kama uko envoûté. Kitu ya pili, unaweza kamata decision ya kukuwa naanza omba kila siku magharibi, mais après siku tatu bila kushinda. Unakamata decision unasema mie vraiment maombi mimi naanza. Na ile siku ya kwanza utaomba sana. Mais siku ya pili na kutelekomande na kuambia hapana. Mimi na watu kupatanaka vile. Na kuna wengi hapa wanalalaka bila kuomba, wanalamuka bila kuomba, wanaenda bila kuomba, maisha yao ishaka kuwa vile. Na yeye anaona sasa vile ni normal, kumbe ni esprit ya envoûtement. Parce que mtu mwenye kuna kuenvoûter hatapenda uishi maisha ya maombi. Anajua kwa njia ya maombi utamharibia vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu ya tatu, kama unapenda ujue kama uko envoûté, unaweza kuwa unakamata leo decision ya kusema mimi na maisha ya buzinifu, maisha ya kutoka nje naacha. Unakamata decision bien mpaka unaungama peke yako chumbani, unapiga na magoti, Unasema leo binaisha, mais haitaenea siku 7 tena umeanguka ndani, kwa sababu kuna mtu mwenye kuna kutumikisha we bila we kutaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msione baba dada benye biko manganda leo ba mbaraga, mubacheke bale batu abapende bakuwe gisi biko, mais bale batu biko chini ya nguvu ya envoûtement. Kuna watu banaikalia roho zao, ata kamate décision aye, ile roho itamrudisha tena pale. Mungu asaidie mtu moya ichuma. Hata mimi niko na bahubiri hii mafundisho na tuconcerne shie bote, shie bote. Usionake mtu iko ndani ya maisha ya pombe, anakunya pombe, wanamwombea Mungu, anakamata décision, anasema mie na maisha ya pombe binaisha. Mais kesho unamkuta tena analewa. Sema envoûtement. Envoûtement ni uchawi. Sasa nikuulize swali, ukidécouvrir mtu mwenye kuna kufanyia hivi vitu, unaweza kumwacha aishi kweli? Ukijua ule mtu mwenye anakufunga hii miaka yote vile gisi huko, unaweza mwacha aishi? Ndio maana Mungu anamwambia Musa, na msiache mlozi aishi, mkipata umoya mpige na afe. Na mimi napenda hii masiku bilio ingie majamaa ya wachawi wanaogandamiza maisha yao. Kama ni banaume bakufe, kama ni banamuke bakufe, kama ni batoto badogo banakusumbua, hii mwaka tunawatangazia kifo, hawataishi kwa jina la Yesu. Haleluya. Kitu ya tatu, envoûtement, jinsi Paulo anavyoisema pale, inaweza kuacha usome. Uko na examen kesho kwa batoto ambao wangali kinasoma masomo na bale balisomaka, unakuta uko na examen kesho, unasoma unasoma mpaka unagobe matière, mais unafika mu classe binapotea. Mimi nishakuwa victime ya ile kitu. Mimi nakumbuka wakati mmoja nilikuwa na wakati niko kwa masomo nilikuwa naweza sana mathématiques. Nilikuwa na gobe kama formule na maformule. Mimi nakumbuka kulikuwa examen moja niko mu 5e. Naingia mu salle, nilishasoma, batu wote bananitumainia kama mimi ndio naoneshana kama réponse. Mais ile siku naangalia examen hivi, kichwa inavuruga. Nilikuya kuelewa kwamba nilikuwa na dada umoya mula, mimi nilikuwa natoka premier, yeye alikuwa anatoka deuxième. Ule dada njo alikuwa derrière ile kazi. Akasema hii turu hivi anaweza maths sana. Pale pale kuna wezeaka njoo nitamfungia. Na shetani kama anapenda akufunge anakufungaka na makarama zako. Baba alihubiri hapa. Bile bile benye binaweza kuletea heshima njo benye anafungaka. Unaweza kuko kiana huko na beauté ya bien, ile ile beauté njo atapeleka munganda ukwe mbaraga. Bangapi hapa tulisoma nabo kwa masomo intelligent, huyu unamwangalia unasema huyu tu akimaliza masomo huyu kabisa atawaka patron maisha yake yote. Mais leo bile biwerewere vya bikuwa vinaweza njo biko na manyumba, biko na magari, le biko na macontrat. Shetani ni mtu mjanja sana. Mungu atatusaidia sana hii juma. Bwana Yesu asifiwe. Atakusaidia sana na alishaanza kusaidia, paske madhabahu yenye ulipiga jana niko na kuhakikishia kwamba haitarudia tena. Nani ambaye alibarikiwa hapa na maombi ya jana ya madhabahu? Amen. Mtu ambaye iko envoûté anakuwaka esclave ya mtu mwenye alimwenvoûter. Unageuka mtumwa. Akikwambia unibebe mai unambebea. Akikwambia leo mama Sifa leo hata ufanye nini leo mumwako mtoto wako mpaka agonjwe. Utaona tu kisukumizi mwe na kukamata, unapiga mtoto mwiko wa bugali na mpasula hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho ya envoûtement, esprit.
D'envoûtement. Kitu ya tano, wakati unatumika sana lakini matokeo ama faida ya ile kazi hauionake. Kuko hapa batu biko na machantier, mimi nakwambia, ukiangalia bien entre ingénieur na boy maçon, nani mwanatumika sana? Mais nani mwanapokea pesa ya mingi? Juu ya nini? Juu ingénieur njo anakomandea kanani boy maçon. Beba briki, unabeba hata briki 5 sa utasomba, ukikatala kazi naishi. Na vile vile njo gisi esprit ya envoûtement inakuwaka. Ule mtu nje nakwambia ufanye kazi, lakini salaire inamrudilia nani? Inamrudilia yeye. Kila mtu mwenye iko nakula salaire yako katika maisha ya uchawi, hii juma niko namtangazia mahali pote alipo, asikie hii sauti, ile makuta alikulaka leo hii ianze kumrudilia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Envoûtement, uchawi ni kitu kibaya sana, kitu kibaya sana. Kuko bengine batoto hapa balizaliwa bien. Mi nakumbuka fille mwa aliniambiaka, pasteur, depuis tu siku mie nakumbuka garçon moja hivi alikuwa anaitwa Antoine, depuis siku mimi nilalaka na Antoine mpaka leo ile tamaa ya mwili haitokake tena maisha yangu. Ni kusema depuis ile siku Antoine anaanza mkomande. Si tunafanyaka madawa hapa, mimi nakumbuka ba garçon wakati tuko batoto huko nafanyizia fille dawa ya kupende. Bwana Yesu asifiwe. Unamfanyizia dawa pour que akupende. Na ba mama bengine kesho nitaiongelea. Mimi najua mama mwenye balimwambiaka pour que bwana wako akupende na akufanye we kwa premier bureau asiko wewe mwingine. Uko na kamata kaleso yako unaipigia mchakula, unakamula après unaweka ile ile kaleso. Akikuwa nakula tule chakula basi. Ona hii juma kesho nitakuongelea, nitakuexplique bibiko binatendeka manyumba yenu pale bila nyinyi kujua. Ndio maana nilisema jana hivi, mafundisho kama hizi hautaziona barabarani, hautazipata kwa internet, hauwezi kuzipata. Ule mama anatuexplique, anatuambia pasteur, tunaenda fanya deliverance mu nyumba yake, anambia papa tamfanye aye. Una miaka ngapi? Ça fait déjà 9 ans niko na bwana yangu, na ikaleso ya rouge mnaona ilishachuya, njo force yangu, force yangu. Mwingine boy hapa wafie iko natumika munyumba ya patron, anapenda, anadisikia kupenda ule papa boss. Akasema bakamwambia uko na dikaza sana mchai mule mtermos enye ule papa atakuwa nakunya sasa iko natoka natenda mkazi. Unadikaza unakoyola busiku, kisha mikoyo kidogo naweka ndani ya hiyo chai. Akikunywa tu avant aende, akili yake yote itakuwa inakuwaza tu wewe. Ule dada akakuwa naweka mikoyo busiku. 5 heures alishatayarisha tayarisha thermos ya chai, anatayarishia papa. Papa anakunywa. Mwezi ya kwanza papa akaanza ona bibi yake kama sie njo boy na boy njo bibi yake. Kuna batu bengine bangi kusaidia mea bakuone gisi huko pale, biko na kuona mtu mwingine mwingine paske kuna roho ya envoûtement juu yako. Papa akakuwa nakunywa chai ya mikoyo, kunywa chai ya mikoyo 3 mois, akabebesha ule boy mimba. Après kumbebesha mimba na akafukuza bibi yake na batoto akabaweka nje, akawaweka nje. Esprit ya envoûtement. Nilisema jana hapa, uchawi ni kitu kibaya sana. Badada mfanye très attention. Kukopesha kopesha plante, unaona mwenzako anauza kabelo ya $200, unaenda mfete, unaona ndio ni lazima unetia mkichwa. Tu ne sais pas l'esprit qui est derrière ces cabellos. Tu ne sais pas. Et c'est pourquoi ba mingi Balikomala badada, mnakomala, unakuta à l'âge de 29 ans, 30 ans, unaomba sana sesel kama machumba ya maombi, milango inafungwa. Kumbi kuna mtu alichezea kichwa yako kwa njia ya kabelo. Nikaisema hapa tena la fois passée, bafie bana biko na désordre, na ndio maana bafie leo kabisa mumeharibika. Mtu analeta bupudre bwake mukorale njole na we, pardon, na mimi Francine nisaidie, nisaidie na mimi nipitishe kidogo, napitisha na we. Wewe ukimaliza Bernadette iko nyuma yako na anakuambia sema pardon, ukimaliza ni le rouge baiser. Yeye naona sasa vile yangu na naona sasa vile yangu inaisha. Na labelo. Mimi najua nishakaona labelo. Dada umoya bakamwambia hii labelo ukwe na ipakala bwana, mwanaume wote mwatayonaka kwa milomo yako atakutamani we. Labelo. Mele labelo alikuwa anafanya ikiisha, banamwambia à partir ya 3h du matin nyamba msalo, kisha ukamate mavi tia mkale kaka ya labelo, asubuhi inageuka tena labelo. Sasa weye mkanisa juu unaona ni labelo mwenzako anapakala, naona ipakala inakugeukia mavi, harufu haitatoka tena maisha yako, unajaribishia maisha. Mimi nilishawahi ona dada Burundi iko nakopesha kaboka ya kwenda nao ku plage, kaleso ase biko na pique-nique, balisema makaleso za rouge na manini masoutien za rouge. Akendea mwenzake ambaye nisaidie ile kaleso kwa nishaka kuna kaleso mwivi ya rouge. Kabo, unaona makaleso ya zamani na sasa masiku shapisha. Ye masiku sha kwa sababu vile kakilote me ni sous-vêtement. Akampatia ile kaleso. Akaenda nayo ku plage. Iko natusudia se papa depuis le siku mimi namaliza vale ile kaboka mpaka leo. Atatu garçon kunifuata akwake tena. Ça fait 9 ans niko hivi kisi kuna niona. Mimi njo naanza super baba garçon. Na garçon parfois niko wakiano, ukimwangalia hata nikuonesha foto yake utasema manuua hivi. Nikisupa garçon parfois ba mingi bananikatalaka. Bwana Yesu asifiwe. Hii juma ya tu Mungu atakusaidia. Mimi niko naamini Mungu atakusaidia. Na maombi ambayo tutafanya kesho itakuwa maombi mazito sana. Envoûtement. Envoûtement. Nilisema jana kama msaa. Na hii message iko na objectif kabambi ya kukupermettre wewe peke kuwe conscient na hivi vitu. Mtu mwenye kuna kuenvoûter anaweza kukumaliza maisha ya masturbation. Anakuonesha kama ba garçon na ba fille wewe peke unaweza kuwa na disatisfaire. Na siku yenye ukuifanya utakosa amani kabla hujalala. Mpaka uifanye njoo usikie uko sawa. Ukiona alama ile maisha yako, jua kama uko envoûté. Na hakuna kitu unaweza fanya, hakuna projet unaweza accomplir, hakuna. Si niliwaambiaka hapa ile siku ya kwanza, nikawaambia kama nilikutanaka na fio ananicontacte kwa WhatsApp, ananiambia papa, mi par jour siwezi weza kumaliza 6h mpaka 18h na sikutane na mwanaume. Ni nguvu. Na nimeteseka na hii maisha pendant 5 ans déjà, niko hivi. Na wengi hapa wamefungwa na ni waimbaji, wengine na ni wahubiri, mwingine na ni pasteur, mwingine na ni mjakazi. Mei maisha inamtesa sana. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, ukiona mchawi usimwache aishi. Na acha nikwambie Ijumaa, usiache wachawi wanaokusumbua waishi. Simama wapige kabisa. Na shetani kuna kuralentir, anakuacha mwile maisha pour que wakati ipite, siku na komala ujikute huko mretard. Huko mretard. Ba jeune bebiko sawe, ba mama bebiko sawe, bashaka acha ma provision, wameshaendelea. Mewana kuacha maisha ya buzinifu. Anakuacha maisha ya banaume na ya banamke. Anakuacha maisha ya chuki makartier. Anakuacha maisha ya kupatana masumu.
Tulifanyaka deliverance mama moya kanisa moya hivi, sitaki nitaye jina hapo. Nikamwombea Mungu, nikasikia pepo inasema ndani yake. Nikasema kawe ka pasteur kawe unatoka wapi we? Nikamwambia Mungu ndio aliniita nikie nikutafute wewe hapa. Asiatofanye aye niko nayo hapa mkiuno, sitatosha. Kumbe ule mama anatembea na nyoka ya noir, meiko sa kamba. Kwa sababu shanga meni nyoka anaikulishaka na anailalishaka usiku. Tulipoanza kumwombea tukapiga pale kwenye kiuno yake, kasema inaanza kuniluma. Kaambia we peke utaitosha na uitie hapa. Mama akavula manguo mkanisa mpaka ikakuwa aibu. Akahangaika, akatoa hiyo kamba. Mtumishi mmoja alipenda, mwenye alikuwa pale miongoni wale watumishi tulikuwa tunaombea nao. Kumbi naye iko naomba, lakini unajua mapepo zinatujuaka. Inatujuaka. Usiko na wekea watu mikono na huko siri na bioko unafanya. Utapata retour moya kabambi. Ule bwana mama anatupa kamba pale chini kubash, akapenda aiguse, ikamgusa kama vile singa ya courant. Pa! Kamtupa. Na ule baba mpaka leo mkono yake yote ya kuume ilishakapooza. Tuliomba tukachoka. Tuliomba tukachoka. Ndio maana batumishi ya Mungu bamingi ya biko hapo, acha nisaidie batumishi benzangu. Tusiditie mbutumishi na huko siri na nguvu yunabeba. Abachezake na huduma. Juu shetani anafataka mtu wa huduma sana. Kama uko mhuduma, ingia mhuduma na mikono miwili. Na kama unajua hutaweza, papa, depose mandat. Parce que bachawi bakikulokalize, utapata problème kabambi. Bwana Yesu asifiwe. Envoûtement. Mwanamke anaweza envoûter bwana yake. Nimeisema pour que bwana amupende. Mimi nakumbuka papa moya makoteza Kisangani, pasteur mmoja kuna pale ile témoignage anasema baba anakufa anaacha bibi na batoto makoteza Kasai. Muyomba akatoka ku village anakuya. Anakia rizisha mtoto wa kwanza. Kumurizisha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtoto akakufa. Garçon akakufa. Bakasema hivi anakufa, huyu mwenye anabakia alikuwa anamfuata atamurizisha mali ya baba yake. Wa pili naye wakamurizisha après 13 jours akapata banetaka AVC ya kupooza. Nini banetaka ile nini? Paralysie. Akapooza mwili mzima. Pastor mmoja akasema unaona ule muyomba mwenye anakuya ule ule na njoo alibeba baba yenu na baba yenu angali mkiwanja kwenu. Kumbi wakati anatoka ku village akakuya na mbuzi, ile mbuzi akaifungia mkiwanja pale kulupango. Kumbi njoo baba yabo na ule mtu. Wakakamata maisha ya ule baba wakamwamvutia wakamgeuza mbuzi. Mchawi haiko mwenzako. Kuna mapanya zingine nyumbani haiko panya, meni mtu aliona hata kuya hivi utamkimbiza, amefua kuya panya. Mimi nishaona mende na uwa jamaa mzima, mende tu inakufia msombe na uwa jamaa mzima. Mende moya. Mnaacha chungu wazi. Ndio maana bandugu, Mungu ni mwema sana. Mungu anatuchungaka sana. Mungu si unaacha chungu ya sombe wazi, me asubuhi mtaikula na neema ya Bwana iko juu yenu. Mnaacha chungu ya mboga wazi, mapanya zitachezea. Mimi hata mikate mimi naangalia panya ilikula kote na mimi nasema na mimi nitakula nyingine kote. Au ya kula mkate panya ilikula. Unaona hauna sua. Uko bien. Uko bien sana. Mungu akubariki. Meshi tushakula mikate za panya. Unaona hakuna ingine, ile njoo yenye iko. Bwana Yesu asifiwe. Hii juma Mungu atatusaidia tu. Ndio maana mafundisho ni mafundisho mazuri sana. Sana. Hata tu mimi niko na kuhubiri, mimi na mimi niko concerné. Tellement concerné. Wanaweza mvute mtu mmoja Ndani ya jamaa yako. Ona par exemple, bagra bawili bakuye, bale bagra bawili biko kule nyuma bakuye. Ule wa jaune na ule wa noir. Niwaoneshe mfano. Usimpige, umwache, umwache. Angalia gisi mambo ingine ya mvuto karibu huku mbele watumishi. Mzee, sinaona wewe uko hapa. Unaomba sana. Unaomba sana. Mpaka shetani anapenda akutafute ya kuamvutia na kukosa. Anatumia mbinu zote na kukosa. Lakini yeye ni rafiki yako wa sana, mwenye unaambia ma secret zako zote, ma projet za Dubai. Shetani anaweza kukukosa weye, ataenvoûter mtu aliye karibu na wewe sana, pour que huyu mtu akuwe antenne ya communication ya vile bile bitu yako. Wakati unakuja kumwelezea kitu directement, ulimwengu wa kiroho umepata habari na unakuwa unaona ukishamaliza tu kumwambia byako na mara moya hawezi tena kubiaccomplir. Ulimwambia mon cher, niko na besoin kabisa masiku nianze langula mabiato Burundi nibilete huku niuzishi ba mama. C'est vrai, projet ilikuwa inaendelea bien, mais depuis tout siku ulimwambia milango ikafungwa. Haiko yeye njo mbaya, lakini yeye banamtumikisha comme caméra de surveillance na comme antenne ya kuleta habari zake. Na tuna watu wengi sana ni marafiki zetu, ni mandugu zetu, ni wakaka wa jamaa, lakini biko envoûté juu yetu shie. Ndio maana mimi nasemaka hivi, si kila mtu unaweza kumwambia projet yako, si kila mtu. Sasa wakati yeye ataelewa kama huyu bwana iko envoûté juu yake, na ndio siku atapata délivrance. Mais kama hatajuaka atakufa vile vile na hakuna kitu atafanyaka itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba hii juma kila mtu mwebalitia pembeni yako jua kuna kupata ma information. Mungu amuue kwa jina la Yesu Kristo. Kila kamera balikuwekea. Kuna bafie dada, ukiingia tu mu relation alishajua déjà. Alishajua. Sumu sumu pate garçon mwenye kuna maambition ya kuoa. Unakuwa na dirandre, mimi nishakaona fille anaolewa. Siku ya kwanza ya mariage biko musalo na bwana yake. Biko nafuata television. Esprit ya envoûtement na mazabao ya kwabo ikamureklame. Biko musalo, biko nafuata television na tiria bwana yake migulu, unaona ba nouveau marié balioana jana leo kabisa ni musalo. Panye kapita fiu musalo. Fia akatingiza bwana yake sasa, chéri. Unaona gisi panya natoka mushambre inaenda mafiga. Umu muko mapanya. Bwana akamwambia sasa hapana, haitoke inatoka mafiga inaenda mshambre. Siku ya kwanza ya mariage tu. Fia sema iko sawa uonake kabisa. Mimi niko na mimi inapita miguu yangu hapa inatoka mshambre inaenda mafiga. Bwana naye akamjibia sasa iko saa bazimu ya bakwenu njeko macho yako sasa. Panya natoka mafiga inaenda mshambre huko na mimi natoka mshambre inaenda mafiga. Discussion ikafanya nini? Ikaanza. Discussion ikaanzia pale. Fia anasema panya natoka huku inaenda huku. Bwana naye natoka huku inaenda huku. Ikafikia mpaka mu niveau yenye garçon akasikia anapanda bisirani akampiga kofi. So natani zoea, maana unaona mimi niko mwenda wazimu, niko duru. Mimi nakwambia panya natoka mafige nenda mshambe. Bwana Yesu asifiwe. Buchawi ni kitu ya mbaya sana eh? Sana. Kumbe rafiki yake mwalipasha kwa musongwe. Bakenda akenda mpriere bakamtabiria akamwambia ule mwenye ko musongwe wako usimfanye musongwe atakuwa empoisonné umuchanger. Akamuchanger 4 jours ya mariage. Ule dada akasirika. Akamwambia hivi unanichange 4 jours ya mariage na wao utafanya 4 jours mnyumba yako. Kumbe sona bafia wakati unataka olewa na achia bandu rafiki yake anamwachia kajipe, anamwachia kiatu. Alipatia mwenzake ferme ya noir. Ile ferme ulia ivale akamata mgulu moya ya gauche akepelekea mfumo. Mfumo akamwambia vile vile njo mgulu ya gauche itamharibishia bunyumba msiku moya mariage.
Akasema panya natoka ku gauche nenda ku droite, bora na natoka ku droite nenda ku gauche. Kumbe ile mgulu ya kiato iko nafanya kazi, bana ba travailler. Sasa bwana alipiga kofi, mimi naamini kwenye yule dada alikuwa akasema mupandishe tena, mupandishe tena, binaanza. Akaambia si huko mwenda bazimu vraiment Sylvain, unaweza nipiga mie vraiment, baba yangu tu anipiga kofi, imbwa we. C'est Asa unanitukana mie, nikuoe na mali yangu, mariage hapa mpaka mimi nabakia na madeni juu yako we. Akamrukia akampiga ngumi mlicho ikampasua hapa. Da maji, wakati licho napasuka maji ndio na ilikuwa ngumi moya tu. Mele ngumi ilikuwa na esprit ya envoûtement. Ilikuwa na kisu katika ulimwengu wa kiroho. Ikamtoboa jicho. Bo, mtu anatoboka licho ile dosote itaisha tena munyumba. Bakampeleka kwanza kwa hospital, baba yake akaapprendre kama njoo vile mtoto wako bwana yake alimupiga, licho natoboka kabisa yote. Akakamata ule bwana akamfungisha mprison centrale, bakamkondane 4 ans. Mariage yenye ilikuwa haifai nini? Ikaishia pale. Mchawi ni mtu mubaya sana. Mchawi ni mtu mubaya sana. Na esprit ya envoûtement ni esprit mbaya bandugu yangu. Bora upigane na mtu moko unaona. Mais mtu mwenye auone anakutesa, anakusumbua. Juu ya panya tu inapita. Mtu moko na esprit ya envoûtement anaweza anzia kwa kila kitu. Uko mu relation mais discussion tu ya kidogo ase mbona mimi nakutumia message depuis 18h ya nijibia. Saa 20h. Asema maana wewe kama niko fie kwetu na mimi naweza kuwa niko napiga pale pale problem inafanya nini? Kuko batu biko concernés na niko nasema na bina batesa, bina batesa. Na bengine bashaokoka bo vraiment biko bien mais si tuko concerné na bibitu. Ndio maana il faut tuombe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utajua kama biko na kubeba mu envoûtement. Kitu ya kwanza, banakamataka foto yako, picha inaweza kuwa tu ni foto. Ndio maana mimi nasemaka sana, badada, usiku nafanya bakaka na nyinyi, usiku nafanya kakitu kadogo na poste kwa Facebook. Wako kama na 1700 et quelques photos. Leo pour que bapate photo yako ishakuwa facile sana. Ni kutélécharger tu. Photo tu yako, photo inaweza fungua mlango ya envoûtement. Banakamata ile photo, banaitia chini, banaita mwenye kuna besoin ya kuenvoûter, kama ni rafiki yako, banamwambia tembea juu ya hiyo photo. Na gisi kuna tembea juu ya ile photo, uko na tia yako matope, sema maneno. Anatembea juu ya photo, nasema a partir ya leo mimi nachafula maisha ya huyu dada, mimi nachafula maisha ya huyu kaka,